Tumsifu Yesu Kristo. Kuwaombea marehemu. Kuna makundi makuu mawili hata leo yapo wanaokataa kuwaombea marehemu. Nafahamu inafaa kuwajua, na kama mmojawapo basi waanze kubadilika. Kundi la kwanza ambalo lilipambana na Yesu, kundi hilo linasema baada ya ulimwengu huu, baada ya kuishi hapa duniani, hakuna maisha baada ya sasa. Ukifa umekwisha. Sasa Yesu alikuwa anafundisha ufufuko, maisha baada ya kifo. Wakamwendea kutaka kumnyamazisha. Sasa naomba pasome hadithi hiyo ambayo ni ya kweli, alipopambana Yesu na hawa wanaokataa kiama. Ukasome Injili ya Marko sura ya 12 anzia aya ya 18 mpaka ya 27. Ukaone sasa Yesu aliponyamazisha hapo. Kundi la pili wanakubali kweli baada ya kifo, kama wengine nadhani sote hapa, kwamba kuna maisha baada ya kifo, lakini hawaoni sababu ya kuwaombea marehemu, na waoni kwa sababu kuu tatu zifuatazo. Sababu ya kwanza, baada ya kifo kinachofuata ni hukumu. Wote tutahukumiwa na Mungu. Ni baada ya kufa, si siku ya kiyama. Singojee kiyama kuhukumiwa. Kuhukumiwa kwako ni baada ya kufa. Sasa hakuna anayeweza kubadilisha hukumu ya Mungu. Alichoamua basi, hakuna rufaa. Unaombea nini? Kwa sababu kubadilisha wewe hukumu ya Mungu. Sababu ya pili ya kutokuombea ni kwamba kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe kwa Mungu. Hutasaidiwa na yoyote, na wala hutaenda kukopa mzigo mwingine ni mwepesi ubebe wala wako mwachie wako. Hakuna wako, mzigo wako mwenyewe utaubeba, hakuna wa kukusaidia. Sasa unamwombea nini? Huwezi kubeba mzigo wako. Hayo utayapata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 7. Na vile vinaambiwa utavuna ulichopanda. Kila mmoja atavuna alichopanda. Hutakwenda kuvuna kwa shamba la mwenzako wala kusaidiwa. Ulichopanda utavuna hicho hicho mwenyewe, hakuna msaada hapo. Kwaje umuombe? Ulimsaidia kupanda, hutamsaidia kuvuna. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 5. Sasa ili kuelewa kuombea marehemu, naomba tusikilizane kwa haya yafuatayo. La kwanza, ni kweli baada ya kifo kinachofuata ni hukumu. Ipo hapo, hakuna ubishi. Tatizo, unajua unachohukumiwa? Hukumu utakayopata baada ya kufa ni ama kwenda mbinguni ama kwenda motoni. Ndio hukumu utakayopata. Kisha kufa wewe ama mtu wa mbinguni ama mtu wa motoni, ndio hukumu itakayotolewa. Sasa katika hukumu hiyo, kama wewe ni wa motoni, Basi hakuna njia panda, ni moja kwa moja, utofunuliwa tumbukia. Lakini kama ni wa mbinguni, si wote wako, lakini si wote watakwenda moja kwa moja mbinguni. Kuna njia panda na wengi watapitia njia panda. Njia hiyo ipi? Ni ya kupitia toharani. Kwa nini kwenda toharani? Toharani kuna sababu kuu mbili. Kila aliyebatizwa akatenda dhambi baada ya ubatizo, hiyo dhambi unaweza kutubu ukaondolewa, lakini kuna adhabu. Lazima upambane na adhabu kwa kila dhambi unayotenda baada ya ubatizo. Na ndio maana ukienda kuungama kwa padre, padre atakwambia na kuondolea dhambi, na kweli itaondolewa, lakini anakwambia kafanye malipizi. Hiyo ni adhabu. Dhambi ni dhambi imeondolewa, adhabu inabaki. Nenda kafanye adhabu ya dhambi hizi zilizoungama na zimeondolewa. Kuna adhabu yake, anakupa malipizi, anakupa adhabu. Na adhabu hiyo usipotenda kwa sababu moja au nyingine, haitaondolewa hiyo adhabu, itabaki, utabaki nayo, na huwezi kwenda mbinguni na adhabu. Hivyo ukifa na adhabu ambayo hukutimiza hapa duniani, ndio utakwenda hapo mahali kwenda kutimiza. Kasema sawa, una dhambi ya kwenda motoni, lakini katika hali hii huwezi kufika mbinguni, nenda kajisafishe. Ndio na toharani ni mahali pa kusafishwa. Kilatini wanaita purgatorium, wakachukua Waingereza wakaita purgatory, ni kusafisha. Unakwenda kusafishwa, kutimiza adhabu ambayo ulipewa ulikuwa nayo hapa duniani, ukitimiza hapa duniani. Pili, kila mmoja anatenda dhambi ndogo ndogo, tena nyingi tu. Hata hapa kanisani hatutoki bila dhambi ndogo ndogo. Unasali kwa kukurupusha mawazo, unatawanya, unamwangalia mwenzako kisirani, unafanya si hiyo ni dhambi. Na tunatenda wengi nyingi tu. Sasa dhambi ndogo ndogo haitakupeleka motoni, lakini vile vile haitakupeleka mbinguni. Itabidi na wewe uende tena toharani kusafishwa hizo dhambi ndogo ndogo. Ni kwa sababu hii wengi tutapitia toharani kwenda kumaliza malipizi tuliyopewa duniani tukufanya ama tukumaliza, na pili kwa dhambi ndogo ndogo ambazo hatukutubu, tunakufa bila toba sawa sawa, tutapitia toharani. Sasa ukifika toharani, wewe huna uwezo wowote wa kumwomba Mungu huruma au msamaha. Huna uwezo kutamka aba au baba. Wewe ni mfungwa, na utakaa kule kifungoni kadiri atakavyokuambia Mungu. Kifungo chako kwa hizi dhambi ndogo ndogo, kifungo chako kwa kutotimiza malipizi haya, utakaa toharani miaka 10. Huna la kufanya, ni kwenda kuvumilia miaka 10 kuteseka. Mwenye sasa nafasi ya kumwombea huruma na kusamehewa hizo adhabu ni wewe na mimi hapa duniani. Ndio tuna fursa ya kuombea, e Mungu, wasamehe, wapeleke mbinguni. Wewe fursa hiyo unayo.
Mnawaombea kitu gani? Tunawaombea kitu kinaitwa rehema. Kumbuka kuna neema anazotoa Mungu kwa binadamu ziko za aina tatu. Neema ya kwanza ya muhimu kabisa ya kuokolewa ni neema ya utakaso. Unatakaswa dhambi zako na hata pengine kuondolewa adhabu zake na kubaki safi kabisa. Unakufa katika hali ya moja kwa moja mbinguni. Ni kwa neema ya utakaso. Neema ya pili inaitwa neema ya msaada. Hii neema ya msaada anapata yeyote anayeitwa binadamu, na Yesu kaitawanya kwa kila binadamu. Unaishi kwa neema ya msaada. Bila neema ya msaada hatuwezi kuishi. Kwamba unaweza kumudu, unaweza kutembea, unaweza kusema chochote, ni kwa neema ya msaada. Ndio maana Yesu alitamka, bila mimi hamwezi kufanya chochote. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Kwa sababu ya neema hii, na neema hii ikatusaidishia alipoteswa na kufa msalabani, katusaidishia neema hii kwa wote. Hata mkomunisti ana neema hizo, hata anayemtukana Mungu ana neema hizo. Ndio maana anaishi. Mpagani, Muislamu, wote, si kwa Kristo tu, wote wanaitwa binadamu wanapata neema ya msaada, na ndio maana wanaishi. Hizi zote tunayo, lakini kuna neema ya aina ya tatu inaitwa rehema. Rehema ni neema ya msamaha wa adhabu, si adhabu. Neema ya msamaha wa adhabu ya dhambi alizotubu mtu na kuondolewa, ila adhabu inabaki. Sasa Mungu anaweza kutoa tena neema nyingine ya kufuta hiyo adhabu. Hiyo ndio inaitwa rehema. Sasa rehema hii sasa tunaweza kuwapatia wale wanaoteseka toharani kwa njia kuu mbili. Kwanza inaitwa rehema kamili. Nitapenda kuzungumzia zaidi hii. Ya pili ni rehema pungufu, lakini nitazungumzia zaidi hii kwa sababu ni nafasi ya kuwatoa wengi toharani. Hii rehema kamili ni msamaha, kumwombea Mungu msamaha marehemu wa toharani anayeteseka, afutiwe makosa yake moja kwa moja na aende mbinguni bila kupunguziwa. Na hii unaweza wewe Mkristo Mkatoliki, ila kuna namna ya kupata hii rehema kamili. Naomba tusikilizane, uanze leo watoa marehemu toharani, ili na wewe siku moja akulaki mbinguni kwa kukuombea na wewe ufike. Rehema kamili inapatikana katika masharti makuu matano. Yafuate haya masharti, utakuwa unamtoa mmoja hadi mwingine kutoka toharani kwenda mbinguni na kujiwekea hazina. Sharti la kwanza, utubu dhambi zako zote na kuungama kwa padre. Sio kutubu, tubu dhambi zako na kaungame kwa padre. Sharti la kwanza. Sharti la pili, pokea Ekaristi Takatifu. Hiyo itakuwezesha kuomba hiyo rehema kamili. Pokea Ekaristi Takatifu.
Baada ya kutubu na kuungama. Sharti la tatu, ufanye makusudio ya kutotenda dhambi. Usifanye hivyo kwa sababu tu nipatie moja rehema kamili, mambo yaende baadaye, mambo yaende kama kawaida. Hakuna rehema kamili hapo. Ufanye makusudio kamili kabisa, mimi sitaki kurudia dhambi, Mungu nisaidie. Sharti la tatu hilo. Sharti la nne, usali au ufanye tendo linaloashiria kupata rehema kamili. Si kila sala, si kila tendo litakupatia rehema kamili. Kuna sala maalum, kuna matendo maalum, nitawaambia. Hiyo ni sharti la nne. Sharti la tano, usali ama Baba Yetu moja, Salamu Maria moja, Atukuzwe Baba moja, kwa nia ya Baba Mtakatifu, au sali ile kanuni ya imani ya kitume na sadiki. Unapoanza kwa mfano kusali rozari, unaanza na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, unamalizia hiyo. Hiyo isali sasa kwa nia ya Baba Mtakatifu. Kwa nini kwa nia ya Baba Mtakatifu? Kuwa na uwezo sana kwa nia ya Baba Mtakatifu, kwa sababu huyu Baba Mtakatifu ndiye aliyekabidhiwa kuliongoza kanisa la Yesu hapa duniani, na kupitia kanisa la Yesu Mungu ndiye anatoa neema hizo, ziwe rehema, ziwe za utakaso. Unakwenda kuungama, unafanya nini, unapata kupitia kanisa. Sasa kanisa hili linaongozwa na mjumbe mmoja aliyewekwa na Yesu Kristo mwenyewe, anaitwa Papa au Baba Mtakatifu. Ndiye aliyewekewa dhamana ya kulitunza na kuliongoza hili kanisa. Ni kazi ngumu, muombe ili atekeleze kazi yake vizuri. Sasa nimesema nitawaambia sala na matendo yanayoashiria kupata rehema kamili. Ya kwanza ni kusali rozari. We Mkatoliki unahimizwa sana kusali rozari. Rozari inayotaka kusali ni ile rozari ya Fatima au rozari ya kawaida yenye mafumbo manne, na kila mafumbo ina matendo matano matano. Kwa mfano, unataka kusali rozari ya furaha, mafumbo ya furaha. Mafumbo ya furaha yana matendo matano. Wanajua hiyo rozari, wanajua hayo matendo. Rozari ya mwanga, rozari ya uchungu na rozari ya utukufu. Yote ina matendo matano matano. Sasa chagua mojawapo kati ya hizo nne. Tuseme unataka kusali rozari ya furaha. Usali rozari ya furaha matendo yote matano bila kukatisha. Unapoanza mpaka unamaliza matendo yote matano, hapo utapata rehema kamili. Ukimalizia kwa Baba Yetu moja, Salamu Maria moja, Atukuzwe Baba moja, kwa nia ya Baba Mtakatifu. Hapo hapo unamtoa moja toka toharani kwenda mbinguni. Ya pili, unakwenda kusali njia ya msalaba. Makanisa mengi yana njia ya msalaba, nenda kanisani. Lakini kama hata usilazima kwenda kanisani, chukua kitabu chochote chenye njia ya msalaba, utaona kuna vituo vyako na maelezo yake. Keti, kaa mahali patulivu, isali hiyo njia ya msalaba kwa vituo hivyo vilivyoandikwa na maelezo yake katika kitabu hicho ulichochukua. We Vituo vingi vya kawaida viko 14. Leo tuna vituo 15 mpaka kumaliza ufufuko wa Yesu. Sasa unafuata hicho kitabu, kama kina vituo 15 maliza vyote 15. Kama ina vituo 14 maliza vyote 14 mfululizo bila kukatisha. Ukishamaliza ongeza Baba Yetu moja, Salamu Maria moja, na Atukuzwe Baba moja. Kwa nia ya Baba Mtakatifu unampata moja, anakwenda mbinguni moja kwa moja. Tatu, nenda kwenye kanisa lenye tabernakulo ambamo ndani kuna Ekaristi Takatifu. Na mara nyingi kama kuna Ekaristi Takatifu katika tabernakulo karibu yako, utaona unawaka mwanga ama wa umeme au wa taa au wa mshumaa, kuonyesha ndani kuna Ekaristi Takatifu. Nenda mbele yake, ukitaka keti, ukitaka piga magoti, ukitaka lala, hata ukitaka simama mbele ya tabernakulo. Utafakari Ekaristi Takatifu ya Yesu Kristo iliyomo ndani kwa ajili yetu sisi, ambayo iko pale kwa ajili ya wokovu wetu. Umshukuru, umtukuze, umuombe, ufanye chochote. Tafakari kwa muda wa nusu saa, maana yake dakika 30 zisipungue. Unaweza kuzidisha, lakini sio kupunguza. Dakika 30 mbele ya Ekaristi kwenye tabernakulo, ukimtafakari, kumuomba, kumsujudu, kumshukuru na kila kitu, Ekaristi Takatifu kwa muda wa nusu saa. Ukimaliza ongeza Baba Yetu, Salamu Maria, Atukuzwe Baba moja, kwa niaba ya Baba Mtakatifu moja, anatoka toharani anakwenda mbinguni. Nne au sio ya tano, ya nne, chukua Biblia, tusome Biblia ndugu zangu, tunahimizwa. Chukua Biblia, nenda mahali pa utulivu, fungua Biblia yako, tafuta mahali unapotaka, soma kifungu fulani cha maneno katika Biblia. Inaweza ukachukua kwa mfano waraka wa mtume waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 3. Inauliza, inakuelezea jinsi tulivyo watoto wa Mungu. Isome, elewa. Kama uelewe, soma mara ya pili mpaka umeelewa ulichosoma. Ukishamaliza kukielewa, funga Biblia, yatafakari hayo maneno uliyoyasoma kwa muda wa nusu saa, isipungue. Tafakari hayo uliyoyasoma kwa muda wa nusu saa, dakika 30. Kisha maliza Baba Yetu moja, Salamu Maria moja, Atukuzwe Baba moja, kwa nia ya Baba Mtakatifu. Roho wa marehemu moja anatoka toharani anaruka kwenda mbinguni. Na ya mwisho, fanya hija. Kuna vituo vya hija. Hija Islamu uende Israeli, Islamu uende Roma, Islamu uende Fatima, sio uende sio Lourdes, hapa hapa Dar es Salaam. Nenda Pugu, nenda kanisa la Manzese, nenda kanisa la Mtakatifu Yosefu, nenda kanisa la Mtakatifu Petro. Kuna makanisa kama 10 yamewekwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya hija. Vituo vingine, kuna kituo cha msalaba kule Mbagala, Boko. Nenda kafanye hija, napata masharti ya hija. Malizia Baba Yetu, Salamu Maria, Atukuzwe Baba, kwa niaba ya Baba Mtakatifu unamtoa moja kwenda mbinguni.
Sasa kwa kawaida hii rehema kamili inapatikana mara moja tu kwa siku. Unaweza kufanya hija nyingi tu, lakini si lazima upate rehema kamili. Lakini hiyo hija utapata rehema pungufu. Ukitaka rehema kamili ni mara moja kwa siku, isipokuwa kanisa imeweka siku maalum ya kupata rehema zaidi ya moja kwa siku. Naomba pia uzifahamu. Kwa mfano, katika mwezi huu wa Novemba, kuanzia jana tarehe mosi, jana kwa tarehe mosi Novemba mpaka tarehe 8, siku 8 hizi za mwanzo za mwezi huu Novemba, unaweza kupata rehema kamili zaidi ya mara moja, hata mara 20 kwa siku, hata mara 20 kwa siku, kuanzia Novemba mosi mpaka Novemba 8, ibada nafasi unayo. Yaani unaweza kufanya hizo sala mara zaidi ya moja, na kila unapofanya hiyo sala unapotafakari kule, kwa mfano unakwenda kutafakari mbele tabernakulo, ukimaliza nusu saa, maliza Baba Yetu, Salamu Maria, Tukuze Baba, toka nje, pumzika kidogo, ingia tena, fanya hivyo tena nyingine. Kila unapofanya hivyo unamtoa moja toharani moja kwa moja. Hivyo unaweza kufanya kwa siku kuabudu mara 5, mara 6. Unaweza kusali rozari sijui mara ngapi kwa siku. Hiyo rozari unaweza waza rozari ya furaha unamtoa moja, rozari ya uchungu, rozari ya mwanga, rozari ya utukufu. Unaweza kusali mara nyingi, na kila unaposali na kumaliza kwa Baba Yetu moja, Salamu Maria moja, Atukuzwe Baba moja, unamtoa moja toharani. Hivi nafasi ya kuwatoa toharani unayo sana. Nyingine unaweza kufanya zaidi ya mara moja ni Disemba tarehe 31, mwisho wa mwaka, Januari mosi, siku ya kwanza ya mwaka mpya, unaweza kupata rehema kamili zaidi ya mara moja. Nyingine ni kila Ijumaa, wakati wote wa Kwaresma, kila Ijumaa unaweza kupata zaidi ya mara moja rehema kamili. Nyingine ni sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Si kila Ijumaa, lakini Ijumaa ya kuna siku yake na siku yake maalum, kuna sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, mara nyingi inakuwa Ijumaa. Unaweza siku kupata rehema kamili zaidi ya mara moja. Nyingine siku ya Ekaristi Takatifu, nyingine siku ya Pentekoste, nyingine ni zile juu katika Juma Kuu, juu siku tatu kuu za Juma Kuu: Alhamisi, Ijumaa, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu, kabla ya Pasaka. Utapata rehema kamili zaidi ya mara moja ukitaka kuitumia. Nyingine sikukuu ya Petro na Paulo, tarehe 29 mwezi Juni, ni siku ya kupata rehema kamili zaidi ya mara moja. Nyingine ni sikukuu ya parokia. Bahati mbaya, parokia chuo kikuu haina somo, lazima iwe siku ya somo wa parokia. Chuo kikuu haina somo kwa sababu hili kanisa letu si la Kikatoliki, ni kanisa la ekumeni, ni la Waprotestanti na Wakatoliki. Hatuwezi kutaifisha, na ndio maana hapo huoni msalaba hapo juu, wala isipokuwa tuligawana huku sisi hatugusi sana, lakini ukipunga hapo kule ni kwa Katoliki, ndio maana unaweza kuona msalaba. Lakini vinginevyo mambo ya Kikatoliki hatufanyi humu, tutafanya kule juu, ndio maana kuna tabernakulo ama kwenye sakristia hapo. Hivi kanisa kama kanisa hili ni la ushirika, hivyo hauwezi kutaifisha ukasema la Mtakatifu Agustino. Anayekuambia hivyo anakudanganya. Hakuna kanisa Mtakatifu Agustino hapa chuo kikuu. Huyo somo wako. Sasa siku hiyo unaruhusiwa kupata rehema kamili zaidi ya mara moja.
Na nyingine ni tarehe 2 mwezi Agosti. Tarehe 2 mwezi Agosti katika makanisa yote yenye somo unaweza kupata rehema kamili zaidi ya mara moja. Na hii tarehe 2 ni kutokana na kitu kimoja kinaitwa Portiuncula. Portiuncula ni kikanisa kilichoko kule Asizi ambacho Mtakatifu Francisco alimuomba Benedikto ambaye ndio abati wa kwanza wa Benediktini, alikuwa na kanisa yake pale. Baadaye akakiacha kikaanza kuporomoka, akakiomba ile kikarabati aanzishe shirika lake wala Fransiskani. Sasa alipoanzisha ilikuwa tarehe 2 Agosti, akamwomba Roho Mtakatifu hiyo siku iwe kupata rehema kamili kwa kile kanisa. Baadaye akaomba iendelee kwa wote Wafransiskani popote waliko kwenye vikanisa vyao, na baadaye kwenye parokia zote ulimwenguni kote Katoliki wanaweza kupata rehema kamili Agosti 2 kwa ajili ya heshima ya tarehe 2 ya kule kanisa cha Portiuncula kule Asizi. Basi nafasi ndio hiyo, kila mmoja naye nafasi, naomba tuitumie. Na kumbuka, ukifaulu kumpata mmoja, kumtoa mmoja toharani akaenda mbinguni, wewe una hakika ya kuombewa kwa uhakika kwa kwenda mbinguni. Una hazina isiyoharibika, maana yeye yuko pale na anajua namna ya kuomba, na daima atakuwa na wewe mbele ya macho ya Mungu. Naomba na huyu aje hapa, naomba na huyu aje hapa. Na kwa sababu sala yake ni uhakika, utaona hakika unaombewa vizuri, na wewe utakutana naye uliyemwombea kule mbinguni na kukaa naye kwa raha ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.